Beatrice Askul, mteule wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na maendeleo ya kanda, leo alijitokeza pia mbele ya kamati hiyo hiyo inayoongozwa na Wetangula ili kujitetea na kuonyesha uwezo wake na uhalisia kuhusu wadhifa huu na kueleza kwa nini anadhani yeye ndiye chaguo bora.
I'll now invite the Deputy Speaker to ask you.
Alipofika mbele ya kamati ya Bunge la Kitaifa chini ya Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula, Beatrice Askul, waziri mteule wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na maendeleo ya kanda, alionekana mwingi wa wasiwasi, akichukua muda mara kwa mara kuunda majibu ya kina, huku akiendelea kuwa makini na kujitolea chini ya uchunguzi mkali.
You'll rest a bit. Okay, answer those two.
Thank you. Through the speaker.
And relax. Don't be tense. Don't be.
I'm okay, Mr.
Yes, just Relax and answer the questions as they come.
Speaker. I'm okay.
Kuhusu upungufu katika sera ya ufadhili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kutokana na washirika kutotekeleza michango yao, Beatrice Askul alijibu kwa kusema atachunguza mbinu mbadala za ufadhili. Aliongeza kuwa mipango ya kuchunguza sababu za misingi za matatizo haya ya malipo itashughulikiwa kwa ufanisi.
Is it then possible within the framework of what to be implemented to make sure we look at the alternative ways of fundraising so that like or we as a member state of East Africa Community explore to benchmark from institutions that have done similar services like African Union so that we get to know which approaches are they using to sustain themselves so that we can benchmark.
Iwapo ataidhinishwa, Beatrice Askul aliahidi kuongoza ununuzi wa chakula na kupambana na ufisadi na kuhakikisha uwazi katika mchakato wa kandarasi ya ununuzi wa chakula.
Be approved by this committee, I'll make sure I'll be myself present in terms of if this is the pre-qualification, what is the market price, so that we get value for money.
Askul aidha alisisitiza dhamira yake ya kuchukua hatua za kimaandalizi. Anapanga kutekeleza mbinu za kuvunja maji ili kuandaa vyema nchi kwa upungufu na ziada ya maji, kupunguza hatari ya kushangazwa.
If I'm appointed or approved by this committee, I will be able to look at the measures that are sustainable and how to do water harvest instead of just leaving it go downstreams. The other thing is alternative means of survival. Like if you utilize a report of early warning, that would mean now we will prepare our people to question themselves from their hard effects.
Ikiwa atathibitishwa, Askul aliahidi kujitolea kwa wadhifa wake na kufanya mabadiliko makubwa. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.